Huna uwezo wa kuwafanya watu wote wasilimu wakubaliane na wewe. Hata Mtume kashindwa, wengine wazee wake hakuweza kuwasilimisha. Na wala sio kosa kafiri kuishi kwenye society ya ujamii ya Waislamu, sio kosa, Mtume kaishi nao. Na si kosa pia Muislamu kuishi kwenye society ya makafiri, inamkinika. Kinachochungwa hapa ni mipaka. Wewe una utaratibu umewekewa, aliyekuwekea utaratibu anataka kuona unawajibika kuufuata. Ushirikiano wako na hawa watu wengine usije ukakutoa wewe kwenye utaratibu, ndicho kinachotakiwa. Kwenye Suratul Mumtahina kuna aya zimeweka wazi swali lako, ni jawabu tosha. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hajakukatazeni Allah kuamiliana na makafiri ambao si washari kwenu, hawakupigeni vita kwenye dini yenu, wala hawatengenezi mazingira ya kukuharibieni mila na utamaduni wenu. Wanaishi na nyinyi, wao wana yao na nyinyi mnafanya yenu kwa uhuru kabisa. Hawa hajakukatazeni Allah antabarruhum, kuwafanyia birri, wema, watukusitu ilaihim, na kwenye miamala kuwafanyia uadilifu. Hajakukatazeni hawa kukaa nao vizuri, wema na uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah anawapenda watu waadilifu. Kaeni nao vizuri, yeye ajue mipaka yake kwako na wewe ujue miko kwake kushirikiana naye, mtaishi vizuri, haina tatizo. Innama yanhakumullahu, aya ya pili inayofuata baada hiyo sura hiyo hiyo. Kwa hakika anaokukatazeni Allah kuamiliana nao katika makafiri, alladhina yuqatilunakum fi dini, wale ambao ni maadui zenu wanapambana na nyinyi kukuharibieni dini. Sasa huyu mtu adui yako wa vita, alafu utampendaje? Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah kujumuika nao, kuwapenda, kuwapa ushirikiano, alladhina yuqatilunakum fi dini, wale wanaokupigeni vita kwenye dini yenu, wa akhrajukum min diyarikum, wanakuvunjieni mila na utamaduni wenu. Mnaona hasa mikakati yao. Wadhaharu ala ikhrajikum, wao mnaoishi nao hapa karibu wanashirikiana na wengine wa mbali katika kukuharibieni mila na utamaduni wenu. Ikhraju qaumin min dinihim au min baladihim, kuwatoa watu katika mji wao au kwenye dini yao, si lazima uwakufurishe wawe makafiri kwa majina na nini au waingie kanisani. Ni kuwanyima tu fursa ya kufanya kile ambacho ni wajibu wao kufanya. Kwani Firauni sikasema kuhusu Musa na ndugu yake, in hadhani la sahirani. Firauni na watu wake, waheshimiwa wake, serikali yake yani, wamesema kuhusu Musa na Harun. Musa na Harun ni watu wawili tu, wanaishi kwenye nchi ambayo ina population kubwa, tena ina power kubwa ya kimadaraka na utawala, lakini watu wake hao watawala wanawaonya raia wao kuambia in hadhani la sahirani, hawa si chochote isipokuwa ni wachawi wawili. Wanamaanisha ni Musa na ndugu yake Harun. Yuridani, dhamiri imekuja kwa hawa watu wawili. Watu wawili hawa wanataka hawa an yukhrijakum min ardikum au min an yukhrijakum min diyarikum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoeni kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Sasa watu wawili watawatoaje watu nchini mwao wote? Hivi watu wawili wanaweza kuwatoa Watanzania wote milioni 60 kwenye Tanzania yao? Lakini watu wawili wanaweza wakaleta programu mpya, itikadi mpya, wakaiuza fikra yao ikakubalika na watu wengi. Sasa kule kubadilisha kilichopo ukawaletea kingine, maana yake ndo kile cha zamani umekiondosha. Kama Zanzibar, Zanzibar hii miaka 50 iliyopita haikuwa hivi. Kwa hiyo Wazanzibari wametolewa kwenye nchi yao sasa hivi. Hatuna ule utamaduni wetu, mila yetu, maadili yetu yote yamepotea.
Yaani wewe hapo sasa hivi shekhe, ukiokota 30,000 hapo ukaitangazia, nani jamani kadondosha, watakushangaa watu, watakucheka na watakutukana. Lakini zamani miaka ya 80 tu hapa Sauti ya Tanzania Zanzibar, siku zote kuna matangazo ya kupotelewa. Imeokotwa pochi mahala fulani, mwenye chake aje atoe alama yake achukue mzigo wake. Wengine watu ndugu zetu wa damu wakawa wanatutukana, hawa watu wajinga kweli. Wewe unahangaika kutafuta hela Mungu kakupa, alafu unaitangazia. Sasa unaona mila tofauti. Kwa hiyo watu wa mji fulani walikuwa na mila yao nzuri, imetoweka ile mila yao. Kwa hiyo ile Zanzibar ya wakati ule imeshatoweka. Wazanzibari wametolewa kwenye mji wao kwa maana hiyo, kwa kigezo hicho. Kwa hiyo Firauni alikuwa anajua hawa watu wawili mkiwaridhia watabadilisha kila kitu hapa katika Misri yenu. Wakati ni dola kubwa, watu wengine wanaiga ustaarabu wetu. Hawa wanachokihubiri watabadilisha. Sasa na nyinyi mnaambiwa Waislamu mna chenu, mkienzi mkilinde, msishirikiane na watu ambao watakupotezeeni hichi chenu. Hawa ndo wanaokukatazeni Allah. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallauhum. Hawa ndo Allah anakukatazeni kuwapa wala mapenzi, mkawasikiliza maagizo yao, amri zao, fikra zao, mkaacha vya kwenu mkawafuata. Hawa ndo wanaokukatazeni. Lakini wale wametoka huku kuja kutafuta maisha tu. Sisi tunao ndugu zetu wanaishi Canada, Amerika, Uingereza, wapi, Waislamu wanatafuta maisha. Mtu kwao panakuwa dhiki, anaondoka anaenda kuchuma ugenini, na wanaishi vizuri, wanabaki na dini yao wakitaka, na wanafanya asbabu za kutafuta maisha. Na kafiri pia vile vile anaweza akaona kwao kabanika, akaona fursa za yeye kuchuma ni sehemu zenye Waislamu. Hawa watu jamaa waaminifu, waadilifu, pale nitafanya business vizuri. Anakuja, mnashirikiana naye, sio kosa. Umenifahamu vizuri? Waman yatawallahum, Allah kamalizia hiyo aya akasema, hawa makafiri wanaokupigeni vita, mtakapowapa wala yale mapenzi yanayoambatana na kuwatii, kuwasikiliza, faulaika humu dhalimun, watakaofanya kosa hilo hao wamedhulumu nafsi zao. Hawa ukiwasikiliza ndo wanakutoa, wanakupeleka kule wanakotaka. Hakupi la kheri hata siku moja. Sasa wewe mwenyewe ndo unatakiwa uwe makini, ujue nani wa kushirikiana naye na nani hafai kushirikiana naye. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum. Yanatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.